Shujaa wetu kutoka Kiambu, Senator Karungo wa Thangwa.
Gilgil hoye! Gilgil hoye! We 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 we. Nenywe. Wacha nisikie kama munajua maneno. Harambee! Goko na Ikuru. Harambee! Harambee! Unajua tunataka Kasongo ajue Nakuru wamedeclare na wamekuwa wakideclare, si ndio? Nataka tuangalie ule mtu wa kamera huyu huyu. Nikisema harambee unasema one time. Harambee! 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 Akwende huko baladhuli huyo. Akwende. Anapiga sisi kila siku. Juzi ametupiga na tear gas. Sasa ameanza kutumia risasi. Na sisi tunamwambia hata ukiua sisi, wale watu ambao wamebaki watakupeleka nyumbani. Haki ya nani? Watakupeleka nyumbani. Sababu sisi tunajua haswa watu wa Nakuru inywe ni more kwa Nakuru githĩ tiguo? Kwa hivyo tunaambia Kasongo, wewe maliza maneno yako ukwende nyumbani, sababu tunapeleka wewe nyumbani. Juzi juzi wamesema hakuna pesa ya shule, na saa hizi tunaongea na wewe, yule mtu wa fire fire sijui mimi ni anasema noma si noma noma. Nasikia Komolo anapelekea watu pesa. Badala wapeleke hiyo pesa kwa shule ndio watoto wetu wasome bila malipo. Hiyo pesa wanapelekea watu kwa mfuko, na sisi tunasema wao lazima waende nyumbani raundi hii. Ndio tunaika one time. Gilgil one time. Mimi naitwa Karungo wa Thangwa. O karia waigua radio-inĩ. Tuthome mohoro ũrĩa twathomaga kidogo. Nĩ mohoro kuma mwena wa Girigiri ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karungo wa Thang'wa. Andũ a Girigiri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mera Kasongo atĩ nĩ one term. Mani mohoro mau rĩrĩa magathomwo ngakoma na iratũ yao, si ndio? Sababu tunapeleka yeye nyumbani, sababu ameharibu nchi. Anapiga Gen Z, anasema wapigwe risasi. Anasema Gen Z ati wapigwe risasi. Amesema vijana wapigwe risasi. Huyo ni mtu anatakiwa kuwa kiongozi kweli? No nginya tũngĩmũinũkia, sababu sisi tumeamua. Ya mwisho alikuwa anasema ati sisi ni watu ya bottom up, lakini ona ithuĩ mani methu nĩ twageretie mayao atĩ twetereire atwĩkĩre wheelbarrow ĩtwambatie igũrũ mayao, na nĩ twetĩkĩtie ũguo, lakini yeye alienda bottom, akaenda bottom, akaenda bottom, amefikia shetani, amekuja na yeye. Nĩkĩo nginya State House gũtaraikarĩka mayao. Harambee! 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 Nimesikia mkiimba wimbo mzuri sana, na tuimbe pamoja. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana, yote yawezekana bila. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapi nduru ya Karungo wa Thang'wa? Sasa mimi nataka, unajua, mtu ya karumbeta goja, mtu ya karumbeta goja. Unajua mimi naona wale watu wako huko mbali wanashindwa kuingia kwa mkutano kwa sababu gari zinapita hapa. Si namna hiyo? Kwa hivyo niambie gari yangu irudi nyuma ndio wananchi walikaribia, kwa sababu mimi nimekuja kuona wananchi, hapana gari. Si namna hiyo? Mtu yangu arudi nyuma na nyinyi mkuja pande hii. Si namna hiyo? Yeah, rudi nyuma mpaka wananchi wakuje kwa mkutano. Hapana niletea magari, siku ile nataka kuona magari nitawaambia. Waacha wananchi wakuje. Kujeni, kujeni, kujeni. Just come. Haya, kujeni, kujeni, kujeni.
Just come, kujeni, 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 karibieni, kujeni, kujeni. Ukai, ukai ni ngari hote kuhituka, ukai. Reke andu othe moke kũrĩ niĩ, ukai. Kwanja mũthuri ũrĩa mũraihu, na nĩ ndamenya no akĩhĩbĩri, nĩoke. Ona ũcio ũkĩmariganĩtie nake nĩ ndĩmwĩna wa rangaranga, nĩoke, ukai haha. O niĩ mũndũ makagia Ruto no. Sasa nyinyi mnajua huyu mtu anaitwa William Ruto alikuwa anataka sisi tukataliwe na watu ya jamii zingine. Sasa alikuwa anasema Wakikuyu watabaki pande yao, wakasirikie na watu wengine. Na kwa sababu Rigathi Gachagua ni kiongozi mjanja, ameenda akatafuta marafiki, ametafuta makazi, ametafuta ma in-laws, ametafuta uncles, ametafuta aunties. So kwa niaba ya kazi ni yetu mmoja, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ametuma mbunge wa Kilome, Engineer Zambia, wapi nduru yake?
Harambee! Ala, hii ni Gilgil. Mko sawa? Mumeniona? Kwanza nataka niwasalimie salamu moja ile ya huko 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 kwa cousins wenu. Kwanza hi cousins. Wacha nione salamu ya hi cousins. Hi cousins. Asante sana. Sasa mumeniona? Mimi ndio mjumbe ya Kilome huko Makueni. Sasa mimi mwenyewe nimetumwa na kiongozi rafiki ya Riggy G anaitwa Honorable Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ameniambia nikuje nione kama makazini wako ready. Mko ready kweli? Wacha nione salamu ya. Asante sana. Sasa unajua DCP tunasema nini? Tunasema nini? Sasa kiongozi na yeye anaitwa Stephen Kalonzo wa Musyoka amesema lazima tupanguse uchafu ya hii dunia na hii nchi yetu ya Kenya. Na ile saini ya Wiper inakuanga namna hii. Hebu nione Wiper, hebu nipe Wiper, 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 Wiper. Asante sana. Mimi yangu ni fupi tu. Na kwanza wacha nishukuru huyo shia wenu. Mnamuona huyu? Huyo ni ndume, huyo ni ndume huyu. Sawa sawa. Sasa maneno hapa ni mawili. Sawa sawa. Niwaulize swali. Sasa mnasikia uchumi ya nchi inawapeleka vizuri? Hebu niwaulize swali hapa. Yule mtu wako hapa na anajua ako na mtoto kwa shule, nione kwa mkono. Yule mwenye ako na mtoto hapa kwa shule, wacha nione kwa mkono. Hebu niwaulize swali moja. Vile uchumi iko na mtu anaamuka tu asubuhi, amewafinya, amechukua taksi yote na anarudi kusema mtaingia kwa mfuko, vile mmekuwa mkilipia karo ya shule mulipe zaidi. Nyinyi mtakubali kweli? Harambee! Wacha nione ishara vizuri. Harambee! Kwa hivyo nihakikishe Kalonzo wa Musyoka, nyinyi mumeamua Kalonzo Musyoka na Riggy G na Matiang'i na wale wengine wako hii dunia. Wacha nione salamu, nipeleke salamu, nipeleke salamu. Wacha niwaambie kitu moja. Na hapa ndio nataka tusikizane. Wakati Riggy G alikuwa anataka kutiliwa aibu pale bungeni impeachment, sisi makazini tulisimama na Riggy G tukamfunika nguo. Huyo ni urafiki, sio urafiki? Asanteni sana, may God bless you. Asante sana.